Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, hii ni Mwendokasi TV. Tunafanya si kwa sababu tunafanya, bali tunafanya kwa sababu tumeamua kufanya na tunaweza kufanya. Bwana, leo niko hapa mitaa ya Magomeni Kagera, nikija nyumbani kwa baba yake Diamond Platnumz, na leo tumekuja kuzungumza naye na kuja kupata majibu ya maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa sana katika mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Lakini leo atakuwa hapa na mimi kuzungumza hayo, ya kuweza kujibu hayo maswali ambayo mengi yamekuwa yakiulizwa, mengine ambayo sio sahihi na mengine kwa namna moja tutaka tujue kweli kama ni sahihi. Hivyo kaa na mimi hapa, hii ni Mwendokasi TV, we run together. Baba, shikamoo.
Marhaba mwanangu.
Baba, tunashukuru leo umetupa nafasi hii ya kuweza kufika hapa kwako na kuweza kuzungumza na wewe maswali mbalimbali ambayo kwa namna moja au nyingine amekuwa kitrend pia hata katika mitandao ya kijamii kuhusiana na wewe, lakini tumeona leo pia tufike kwako moja kwa moja ili kukusikia unazungumza nini katika haya maswali na mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa katika mitandao ya kijamii ili kuweza kupata ufafanuzi zaidi kutoka kwako. Baba, unaonaje kwanza mwaka huu wa 2019 mpya ambao umeingia?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wengi wamekosa, kuna wengine bado wagonjwa tangu muda huo wanaomba tu wawe wazima, bado namuomba Mwenyezi Mungu hajawajalia. Sisi tunashukuru, tunaumwa huku tunatembea. Tumshukuru Mwenyezi Mungu mkubwa sana.
Nashukuru sana baba. Baba, kumekuwa na maswali mengi yamekuwa yakitembea sana mitandao ya kijamii kuhusiana na uhusiano wewe wako na familia yako kwa ujumla, especially Diamond Platnumz na Queen Darleen, kwamba kuna utofauti ambao upo na je, watu wanapenda kuuliza kwamba huu tofauti ni nini tatizo na lini utaweza kuisha ili wewe baba uweze kuwa vizuri nao wanao wawili. Wewe hili unalizungumziaje?
Hilo sio tatizo kubwa sana, ni tatizo la kawaida tu la kifamilia, ni jambo dogo tu. Kikubwa kukaa tu na kuzungumza, hamna tatizo kubwa. Hamna jambo likakosa kuwa na mwanzo na likakosa kuwa na mwisho.
Kwa hiyo hakuna kosa lolote au hakuna jambo lolote ambalo wao linawafanya kuwa mbali na wewe?
Hamna, vitu vya kawaida tu kama ibilisi tu basi.
Pia kumesemekana kwamba Diamond umekuwa ukimpigia simu kwamba amekuwa hapokei simu. Hili wewe unalizungumzia ni story ambayo imekuwa ikizungumziwa kwamba umekuwa ukimpigia simu Diamond na Diamond amekuwa hapokei simu yako. Hili unalizungumziaje baba?
Siwezi nikazungumza tofauti. Hilo ni kweli, hapokei simu yangu, sijaelewa tatizo ni nini. Lakini ile kwa sababu ni mtu ana shughuli nyingi, ana pilika nyingi, inawezekana labda muda huo anakuwa amechoka, amepumzika, labda ameweka silence, anaweza kunisikia. Labda inawezekana ka tatizo ni hilo. Ila tunashangaa je, akuti miss call labda anipigie tena, ndio inakuwa naona kama anipokelei simu yangu.
Pia baba, tumejaribu kuona kwamba Diamond na Queen Darleen ndio watoto wako ambao wamekuwa wakizungumziwa. Je, kuna watoto wengine ambao unao apart from Diamond na Queen Darleen?
Na kuna mmoja anaitwa Amina Abdu yuko mipaka ya Zambia na Tunduma, na mwingine yuko na dadangu anaitwa Zawadi Juma, na mwingine yuko naye hapa anaitwa Abasi Abdu Juma.
Okay, Abasi naye wanasoma pia wengine.
Yule yuko chuo kikuu kule, na Abasi yuko form 2 hapa Lumumba katikati hapa anasoma hapa.
Okay. Pia kulikuwa kuna ukaribu sana wako wewe na Queen Darleen, lakini sasa hivi naona kama ule ukaribu umepungua, na alikuwa ni tuseme kwamba ni alikuwa karibu sana na wewe, hata akiwa na alikuwa nadhani alikuwa anafika hata nyumbani mnajaribu kuongea mawili matatu, lakini sasa hivi tunaona pia kama ukaribu huo umepungua. Wewe hili unalizungumziaje?
Mimi naona kawaida tu, si unajua binadamu kila shetani na ibilisi yake bana. Nashangaa lakini sishangai sana kwa sababu sielewi ni nini tatizo. Kwa sababu upande aliokuwepo kule sielewi kitu gani unachomwambia au wewe kajiweka vipi au umepanga nini. Lakini wote ni wanangu tu, haina tatizo yote inayotokea. Labda yeye kaamua hivyo, sio mbaya, mimi naona kitu cha kawaida tu.
Lakini pia anasema kwamba amekuwa akikusaidia lakini bado anaona kwamba msaada wake unaona kwamba bado kwako. Lakini je, nini unahitaji kama baba akufanyie Queen Darleen ili kiweze kusema kweli mwanangu akitakufurahisha?
Queen Darleen mimi kusema kweli anisaidie. Sema baba zake kwa kweli kusema kweli angalau ananipa pesa kwa wakati. Yeye ndio alikuwa ananisaidia. Queen Darleen ndio alikuwa anatumia tu kama mtu akuniletea mimi kile kitu.
Lakini sio kama Queen Darleen ndio anatoa hela yake mfukoni kwako ni siri. Queen Darleen mwenyewe nikimwomba hela ya kula ningempigia simu, naomba 5,000, 10,000. Baba mimi hela sina, mimi nishakwambia hela sina, mimi hela yangu mbaya sina. Sina muangalia afu kwa siongei naye tena, namwachia tu. Basi angalau alisema tu mimi hata ningepewa yani gunia la pesa, yani si riziki au sijui ninavyotumia huduma yangu mbovu ya kipesa, hilo sio la ukweli. Queen Darleen hajawahi kunipa hela ambayo kusema mimi natoa matatizo yangu, hajawahi kunipa hela kama hiyo.
Okay. Lakini pia baba, umeshawahi kufurahia mafanikio ya mwanao Diamond?
Mara nyingi napenda hivyo. Tena napenda bila yeye hivyo mimi msinge nifuata nyinyi hapa kusema kweli. Na msinge nijue, lakini napenda Mwenyezi Mungu ampe afya, Mwenyezi Mungu ampe wepesi, ampe akili kitu cha kufanya, ampe power zaidi azidi kuwa superstar. Hata mimi kusema kweli ndo maana naonyeshwa vidole kwa ajili yake. Nadhani mimi mwenyewe kama mimi hata nikikopa kama mimi, nadhani mngekuwa hamna haja na mimi tena kwa wakati huu.
Kuzaa kunasaidia jamani. Sina cha kusema kaka. Sina cha kusema mwanangu, japo sina uwezo wa kukuzaa. Ulipotoa Mungu akubariki. Na wengine jamani wenye uwezo mwasaidie watu wengine. Asante babangu, nashukuru, asante.
Lakini pia unajisikiaje pale anapotoa msaada kama kipindi kile kwenye birthday yake amejaribu kusaidia watu kwa kutoa bima mbalimbali na kusaidia wamama na kutoa bajaji na bodaboda. Hili kwako wewe kama mzazi unalizungumziaje?
Mimi nasema vizuri, hongera, Mwenyezi Mungu ndio kampa fikra hizo nzuri za uongozi wake hivyo kwenye mawazo yake. Napenda afanye hivyo na afanye zaidi hivyo, na ujijui mtu anajijengea nini katika fikra zake za baadaye. Angalau mimi hajanifanyia vitu kama hivyo, mimi na imani una siku, sababu nipo mzazi wake atanifanyia tu, haina matatizo. Ila napenda tu Mwenyezi Mungu amfungulie hivyo tena, kuna uwezekano afanye zaidi ya hivyo.
Okay, lakini pia tumesikia story kwamba baba kwamba unaumwa miguu. Hivi ni kweli?
Na hiyo kweli inajulikana. Hiyo kweli inajulikana, miguu inaniuma na niko katika mambo ya kufuatilia masuala ya matatizo haya, na Mwenyezi Mungu akinijalia. Unajua huwezi ukamwambia mtu unaumwa kitu fulani alafu mtu akakwambia je, hicho kitu unachoumwa umefikia wapi, alafu unashindwa kujieleza. Sababu nilipata tiba za kwanza nikaona zinaniumiza. Kwa hiyo itabidi nirudi tena nimuone dokta kama kuna uwezekano tiba niangalie vipi, kwa sababu tiba za mwanzo zilikuwa za bei mbaya. Kwa hiyo nikaona kwamba tiba za karibu zilikuwa zinaniumiza. Kwa hiyo sasa hivi tarudi mimi niangalie, kwa sababu nimepata watu wa supporter na mwanangu mmoja kutoka London, nadhani wiki iliyopita nadhani nilimsindikiza, mlimuona mpaka alipokuja nimempokea. Kwa hiyo nitafanya jinsi ilivyo, nitamuelezea nilipofikia, nitapata na watu wengine ambao wako karibu na mimi, tutajua. Alafu mimi ndio nitawaambia Tanzania wenzangu nilipofikia, kama hela yangu itakuwa imetosha katika huduma, kama haitoshi basi nitaomba Tanzania wenzangu wanaongezee katika akaunti yangu ili nipate huduma zaidi.
Okay, lakini pia nadhani umeshawahi kuwa na ukaribu sana na Hamisa ambaye pia ni mzazi wa mwanao Diamond. Lakini vipi baada ya kugundua pia wewe unaumwa na pia ameshawahi kukusaidia kwa chochote pale unapokuwa unaomba unapatwa na shida mbalimbali za hapa na pale?
Ile kusema kweli ni mtu wangu wa karibu, mwanangu wa karibu, lakini hajawahi kunipa kiwango kikubwa au kiwango cha kupita kiwango. Sema nikilia njaa tu hela kula, kusema kweli siwezi nikaongea unafiki, ananipa kupatia hela kula, na nikimwambia mama mimi hali yangu sio, basi ananiambia baba subiri muda si mrefu hapa na shughuli zangu nitakufanyia ujanja, basi napata hela kula, nashukuru alhamdulillah, hajanitupa kivile. Yeah.
Okay, lakini pia baba, wewe mpaka sasa Diamond, wewe nini ambacho unatamani sana mwanao aweze kukufanyia ambacho wewe utafurahi sana kama mzazi?
Mimi sina haja ya kunifanyia nifurahi zaidi ya tiba. Kikubwa kwanza tiba. Anaweza kanifanyia hata vya kunifanyia kupita kiwango, nikifa kesho kesho kutwa. Itakuwa kuna faida gani? Faida ya mtu kwanza afya. Mimi kubwa nalilia afya tu, nipate afya njema niwe okay, au mengine baadaye atafuata.
Okay, pia baba tumesikia taarifa yako hii watu wanakuzushia zushia masuala ya kifo. Hili swala wewe unalizungumziaje na leo pia watu wapate kulifahamu hili?
Kwanza nashukuru kwa kulizungumza swala kama hilo, na mimi nilitamani ulizungumze, lakini kweli umejua umelizungumza. Ila nawaambia kwamba waandishi wote wa habari, kuanzia wa shooting wa magazeti, yoyote ataandika taarifa ambayo sio ya uongo kama hii tena, nitamshtaki. Mnachanganya watu, mnaharibu watu vichwa, mnatoa vitu ambavyo sivyo kwa sababu ya kupata faida yenu nyinyi kwa kutumia kwangu.
Na kitu ambacho sio cha ukweli. Yaani sasa hivi mtu ataifanya kitu kama hicho, kusema kweli nitaenda naye sambamba, nitamfungulia sheria.
Okay. Nadhani hilo pia umeleka vizuri. Lakini pia baba, tunataka tufahamu vipi wewe unafuatilia Wasafi sasa hivi tunaona imefunguliwa, Diamond amefungua Wasafi TV na Wasafi Radio. Vipi unazitazama Wasafi TV na Wasafi Radio ukizifuatilia hizo media?
Na yaani napenda sana Wasafi, lazima niweke ndio redio yangu na TV ndio nimeweka hapo. Huwezi ukachukia kitu vyote hata anavyofanya mwanao. Kuna vitu vingine lazima umpe support mwanao. Kwa sababu sio anakufanyia kitu. Unajua yeye anafanya hivyo, lakini mimi niko kwenye upendo kwa sababu bila yeye mimi nadhani msingenifuata sasa hivi. Kwa hiyo napenda Mungu ampe, amjalie zaidi. Nadhani yule kimtokea baya mimi mwenyewe kwanza kusema kweli yote mtasahau. Itabidi mnifuate tena kama mimi mnioji. Yote mtasahau ya nyuma. Mtaniuliza baba unajisikia vipi kwa mwanao hivi hivi. Mimi naona vitu vya kawaida ni vitu vya dunia, yule ni mwanangu anachokifanya kizuri sasa nikasusa. Kwa hiyo ndio sasa ananipa support mimi nasema okay, Mungu ampe nguvu, afanye zaidi, atumie akili njema, atumie kingine zaidi, afanikiwe kwenye maisha yake.
Sawa kabisa. Lakini pia baba, tunataka kufahamu wimbo gani ambao wewe uko kwa namna moja wa Diamond ambao ameimba unakugusa sana ukiusikiliza, unakuliwaza, unakufariji nafsini mwako. Ni wimbo gani?
Nyimbo nyingi tu, sema first time mimi nilikuwa naipenda Atarejea.
Kama watoto wakinililia, mwambie kesho nitarejea.
Atarejea niliipenda sana. Lakini sasa hivi kuna nyimbo nyingi tu hizi za Nyegezi Mwanza.
Oh, Mwanza pia unaipenda?
Kidogo yani tukasema tukicheka cheka na watoto mtaani, kitoka tunasikia tu mzee nani Nyege ya nani. Yeah. Najisikiaga faraja sana kusema kweli.
Pia.
Ya angalau ilifungiwa, lakini mimi kusema kweli kwa mimi imeniingia kichwani kidogo.
Okay. Lakini msanii gani pia mwingine wa Wasafi pale unampenda sana, nyimbo zake ukizisikiliza unazipenda sana?
Mimi kusema kweli mimi watoto wote Wasafi nawapenda wote kwa sababu ni wanangu, wanampa support mwenzao na wazangu. Yaani wale ni watoto wangu. Kwa hiyo yani watoto wa Wasafi wote ni kama Simba unavyoona. Wachezaji wote wamesajiliwa koke. Yaani ni sawa sawa ni kipaji cha Simba, ni timu ya Wasafi. Yaani Wasafi yani Simba. Yaani ukitoa kiungo umeweka kiungo. Kwa hiyo waimbaji wa Wasafi wote ukiweka huyu, ukiweka muziki huu, yaani hamna muziki ambao ushawahi kupigwa kwa Wasafi ukakataliwa. Mimi naona Mungu awabariki, wape baraka, wafanye kazi kwa pamoja, wasiwe na matatizo ya aina yote, waendelee na kampuni yao.
Kwa hiyo pia na wimbo wa Queen Darling ambao unaupenda pia wa mwanao pia Queen Darling, wimbo gani unaupenda?
Mimi bwana naupenda bwana Kijuso, ndio naupenda
Kwani nawe una nini? Kituko.
Kijuso, lakini da jinsi alivyonichafua sasa hivi. Hiyo Kijuso yenyewe inaonekana kama ndio mimi Kijuso yani anavyonia. Yaani da imenichanganya, sijamuelewa mtoto ana matatizo gani na mimi unajua.
Pia baba, nataka tujue uhusiano wako wewe na dada yake Diamond Esma Platnumz sana mnawasiliana, jaribu kukumbuka kama baba na kusaidia kwa namna moja au nyingine pale. Hilo unaweza kulizungumziaje?
Asma kusema kweli hajawahi kunisaidia, lakini Asma mwanangu nimemlea, tulikuwa pamoja katika kifamilia kimaisha tangu tulivyoanza ugumu mpaka nakuja kutoka pale nimemwacha, support zangu kapata. Lakini hajawahi kunivunjia heshima hata kitu kimoja, hata siku moja. Tunaenda pamoja tu, ananiheshimia mimi ni babake kusema kweli namshukuru. Ana mambo ya ajabu ajabu yani. Na hajawahi kuzungumza kama anavyoongea huko ndani, jinsi anavyoongea hajawahi.
Okay, lakini tunataka tujue baba, mpaka sasa ni nani ambaye kwa namna moja au nyingine katika masuala madogo madogo hapa anajaribu kukusaidia ukikwama hapa na pale, ni nani ambaye amekuwa ni mstari wa mbele sana kukusaidia?
Mimi kusema kweli Mwenyezi Mungu amtupi kiumbe wake. Na mwanangu yeye na imani wiki iliyopita nilimsafirisha na wiki iliyokuja nilimpokea. Anaitwa Zubeda yuko Rwanda. Kusema kweli lakini ndio huyo tena akatokea naye huyo bibie anapoondoka yule mwanangu yale anakuja anaanza kupakaza katika mitandao eti mimi nilimpigia simu kusema kwamba eti mimi yule sio mwanangu, namburuza tu. Yaani namlia mahela yake. Mimi kusema kweli sijapenda tena, nazungumza kabisa yani kama kuna uwezekano ya mwanao au kwenda hivi, wewe niache. Utaki kunipa support, shapata ndugu wa kunipa support au wanangu wa kunipa support. Niache na maisha yangu, sio lazima. Mimi na imani kwamba tuliongea mara ya kwanza hapo tukapatana nikakuona bado unarudi tena huko huko. Mimi na imani hata huko ulipokuwepo bila mimi usipefunga huko. Umekuja kwa damu yangu mimi, umekupokea kwa damu yangu mimi. Sasa kwa sababu unapata kidogo unaleta kiburi, basi kama kuna uwezekano tuachane tu kabisa. Tena niache usiniharibie katika mpangilio wangu.
Maneno aliyoongea kusema kweli wananchi sio ya ukweli. Huyo ni mwanangu kweli, Zubeda ni mwanangu wa kweli kabisa, wa kweli ananifanyia kweli, ni mwanangu wa kweli. Kwanza Mwenyezi Mungu ampe afya, amuondolee nuksi balaa, yani amtolee matatizo yote ambayo mbele yake kwenye kazi. Mwenyezi Mungu amjalie sana.
Okay baba. Baba, tunaomba pia kwa neno la mwisho nataka kuzungumza na pia na Watanzania na ujumbe wowote pia ambao unatamani kuutoa. Naona hii nafasi yake pia, karibu.
Mimi bana, msizeni sana nakuja kuhojiwa sana hapa au kuzungumza sana. Ila nahitaji tu kama kuna uwezekano waandishi waende huku, warudi huku, waende tena kwa mzazi wa kike naye aongee, narudi kwangu mimi mpate ukweli uko wapi. Na mimi sio kama najipendekeza kwa kusema kwamba eti watu nasikia wanazungumza mambo mengi, ah jamaa ndio maana huyu mzee anajipendekeza. No. Hiyo mimi sipo huko. Na sio lazima yeye anisaidie kiwango hivyo. Na watu wananifuata kwa sababu wanajua damu imetoka wapi, ime wapi. Mbona hawajafuata baba mwingine, wamenifuata mimi. Naomba kama kutakuwa kuna uwezekano ujue mama, ujue mimi mpate ukweli wapi. Ila naomba tu isije akatokea tapeli wa aina yote akazungumza kama walivyozungumza maneno ajabu ajabu hapa katika sehemu ya mitandao kama mimi nimekufa, au akaja akatokea watu wengine wakasema basi tunaomba hizi namba zimetolewa bana, nasibu hivi hivi bwana, unatakiwa mchango hivi. Naomba chochote kitachotokea kuhusu mimi basi paka niongee mwenyewe kama hivi walivyokuja kunifuata na kunihoji, basi nitatamka mwenyewe na nitaomba msaada ukifikia kwa Tanzania zangu watanisaidia. Naomba kuwa tu makini na watu ambao kwenye mitandao na maandishi mengine kwenye magazeti na kuga mara nyingi sio ya ukweli.
Pia mama pia kuna mahusiano naye mazuri.
Mama tunazungumza, kwa hiyo mimi nazungumza naye vizuri kwenye simu, lakini sasa nashangaa kiundani sijamuelewa. Ndio maana nasema kama kuna uwezekano aujiwe, sababu kwenye simu naongea naye vizuri, lakini kiundani sijaelewa kama ana kitu gani kinamwasibu kwangu mimi, anashindwa kuniambia ukweli.
Okay. Bwana, hii ndio ilikuwa ni Mwendokasi TV ambapo tulikuwa na baba yake Diamond Platnumz, ambaye nadhani ilikuwa kuna maswali mengi sana ambayo yalikuwa yanaulizwa, yanatapakaa katika mitandao ya kijamii mbalimbali kama Instagram huko na YouTube. Imekuwa ni taarifa nyingi sana ambazo zilikuwa zimezushwa na zimekuwa zikimuongelea baba yake Diamond Platnumz, lakini leo ameweza kuyaongea yote na kuyajibu maswali yale ambayo kwa namna moja au nyingine yamekuwa akizungumziwa katika sehemu mbalimbali na katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini nashukuru sana leo baba yuko salama kabisa, baba yuko ana nguvu kabisa, Mungu amejalia rehema na neema, yupo vizuri na anazidi kupambana. Lakini bado ametuambia kwamba anasumbuliwa na tatizo la miguu, lakini amejaribu kulizungumzia nalo hilo pia na kuliweka sawa. Hivyo hii ndio ilikuwa bwana Mwendokasi TV, na hii ndio ilikuwa ina interview ya baba yake Diamond Platnumz na sisi Mwendokasi TV. Tunasema Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.